Waswahili wanasema mbele yako nyuma yetu. Msemo huu umekuwa ukimaanisha kuwa maisha ni kama foleni, kila mmoja itafika zamu yake ya kuondoka, na hata wale walio nyuma yake aliyeondoka lazima na wao pia itafika zamu yao ya kufa. Ni kweli kabisa, maelfu ya binadamu hufariki kila siku, huku wengine wakisubiri zamu yao ifike kesho. Hii inaonyesha wazi kuwa binadamu wote njia yetu ni moja, lakini amini usiamini, kile kinachobakia duniani baada ya mtu kufa hakiwezi kufanana, kwani wapo wanaosahaulika baada ya kufa na wengine hudumu miaka mingi wakikumbukwa na watu walio hai. Licha ya miaka 47 kupita tangu mtaalamu wa martial art, mwanafilosofia, mwandaaji wa filamu na mwigizaji raia wa Marekani mwenye asili ya China, Bruce Lee kufariki, umaarufu wake haukufariki pamoja naye, kwani amezidi kuwa alama kubwa sana ya Kung Fu duniani, huku akipewa heshima duniani kote kutokana na uwezo wake wa kuigiza na kupigana. Licha ya kufariki katika umri mdogo wa miaka 32 tu, Bruce Lee alifanikiwa kukipata cheo cha legend katika tasnia hiyo. Mawazo yake na kazi zake bado zimezidi kukonga nyoyo za mamilioni ya watu duniani kote, kizazi hata kizazi. Katika muda wake mfupi alioishi duniani, Bruce Lee alifanikiwa kuweka alama yake na kulifanya jina lake kutosahaulika milele na milele. Master huyu wa Kung Fu alikuwa akionekana mtu mwenye future kubwa sana mpaka ilipofika Julai 20 mwaka 1973, mshumaa wake ulipozima ghafla, huku kila mmoja akijiuliza inawezekana vipi Dragon akafariki ghafla kiasi hiki. Kifo cha Bruce Lee kimeacha maswali mengi sana. Watu wengi wametamani kujua, je, master huyu alifariki kifo halisi au kuna sababu ambazo zimefichwa nyuma ya pazia? Hivyo leo nimekuandalia video hii ili angalau tupate kufahamu nini hasa kilifanyika na ukweli ni upi. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi.
You have to train. You have to keep your reflexes so that when you want it, it's there. When you want to move, you're moving.
Kabla hatujafikia kwenye kuongelea kifo cha Bruce Lee, ningependa tufahamu kiundani Bruce Lee ni nani na historia yake kiufupi mpaka kufikia siku yake ya kifo. Jun Fan Lee almaarufu kama Bruce Lee alizaliwa Novemba 27 mwaka 1940 katika jiji la San Francisco nchini Marekani. Licha ya kuwa maarufu kupitia jina lake, Bruce Lee amekuwa akifahamika kama Dragon, na hili unaweza kuliona kupitia majina ya filamu zake kadhaa ambazo zilipewa jina lenye neno Dragon, mfano The Way of the Dragon, Enter the Dragon na zingine nyingi. Sababu kubwa ya Bruce Lee kuitwa Dragon ni kwa sababu alizaliwa katika mwaka na muda wa Dragon. Kulingana na tamaduni za watu wa China, Dragon ni kiumbe anayedaiwa kuwa na nguvu, bahati, akili na uwezo wa kufanya chochote kile. Hivyo kwa mujibu wa nyota za Kichina, mtu mwenye nyota ya Dragon huwa na uwezo wa kipekee na nyota zao huwa kali sana. Si ajabu inaweza kuwa sababu ya umaarufu mkubwa alionao Bruce Lee licha ya miaka 47 kupita tangu afariki.
I said, empty your mind. Be formless, shapeless, like water.
Mwaka mmoja baada ya Bruce kuzaliwa, mwaka 1941, familia ya Bruce ilirudi Hong Kong ambako Bruce Lee alianza kukua na nyota yake ya Dragon ilianza kuonekana tangu akiwa mdogo, kwani katika umri huo mdogo Bruce Lee aliweza kucheza filamu zipatazo 20 akiwa huko huko China. Kama ilivyo tamaduni ya familia nyingi za Kichina, Bruce Lee akiwa katika umri huo mdogo alipelekwa katika chuo cha kujifunza Kung Fu, ujuzi ambao aliweza kuumudu vizuri sana kutokana na uwezo wake mkubwa wa kujifunza na kuelewa kwa haraka. Ilipofika mwaka 1959, Bruce Lee alirudi tena nchini Marekani ambako alikuwa akisoma katika chuo kikuu cha Washington, na katika wakati huo akiwa na ujuzi mkubwa sana wa Kung Fu, Bruce Lee aliamua kufungua chuo chake ambacho alikuwa akiwafundisha watu mchezo huo. Baada ya muda, Bruce Lee alimuoa mpenzi wake aliyefahamika kwa jina la Linda Emery, ambaye mwaka 1965 alifanikiwa kupata naye mtoto wa kwanza aliyeitwa Brandon Lee. Mwaka mmoja baadaye, Bruce Lee alihamia jijini Los Angeles akiwa katika harakati zake za kuigiza, na alipofika huko aliweza kupata nafasi ya kuigiza filamu kadhaa ndogo ndogo kama tamthilia ya The Green Hornet iliyoruka Kuanzia mwaka 1966 mpaka mwaka 1967. Hata alipokuwa katika jiji la Los Angeles, aliendelea kufundisha watu binafsi mchezo wa Kung Fu, huku akiendelea kutafuta nafasi kubwa za kuigiza katika filamu za Hollywood. Lakini kwa wakati huo ilionekana wazi kuwa bahati haikuwa yake, kwani aliendelea kupata nafasi ndogo ndogo tu, jambo ambalo Bruce hakukubaliana nalo kabisa. Hivyo ikabidi achukue maamuzi magumu. Uamuzi aliyoamua kuchukua Bruce Lee ni kurudi Hong Kong ambako alianzia kuigiza wakati wa utoto wake. Hivyo miaka ya 70 mwanzoni kabisa, Bruce Lee akafungasha kila kilicho chake na kurudi Hong Kong akiwa amejipanga kupata nafasi katika filamu kubwa kubwa nchini humo. Jambo lililomshangaza Bruce Lee pindi alipokanyaga Hong Kong ni kwamba alikuwa maarufu sana ukilinganisha na Marekani alikotoka, na hii ilikuwa nafasi nzuri sana kwake kwa kufanya filamu zake mwenyewe. Hivyo mwaka 1971 akaachia filamu yake ya kwanza ya The Big Boss ambayo ilifanya vizuri sana, na mwaka 1972 akaachia filamu nyingine iliyoitwa The Way of the Dragon ambayo iliingiza fedha nyingi na kumpa umaarufu mkubwa sana Hong Kong, China na dunia nzima. Baada ya kuona uwezo wa Bruce Lee na umaarufu wake umekuwa mkubwa, Hollywood wakaona huu ni wakati sasa wa kufanya kazi na Bruce Lee. Hivyo studio ya Warner Bros wakampigia simu Bruce Lee wakitaka kufanya naye filamu, jambo ambalo kwa Bruce lilikuwa ni zuri sana, kwani ni nafasi aliyokuwa akingojea kwa hamu. Ilipofika mwaka 1973, Bruce Lee akaingia location kuanza kuigiza filamu iliyopewa jina Enter the Dragon, filamu ambayo Bruce Lee hakufanikiwa kuigiza hadi mwisho, kwani alifikwa na mauti wakati akiendelea kuigiza. Kabla hatujaendelea kujua undani wa kifo cha Bruce Lee, tafadhali ningependa ubonyeze alama ya subscribe kisha alama ya kengele hapo chini ili uweze kupata taarifa kila wakati tunapoweka video zetu. Lakini pia endapo utapenda kudownload video au audio za simulizi kutoka hapa Bongo Fasta, basi usisite kujiunga na chaneli yetu ya Bongo Fasta iliyoko katika mtandao wa Telegram. Sasa tunaweza kuendelea. Kifo cha Bruce Lee kilikuwa cha ghafla sana na hakuna aliyetarajia kuwa Dragon angefariki haraka kiasi hicho. Na jambo la kusikitisha ni kuwa wakati anafariki, ndoto zake zilikuwa zinaanza kufunguka na alikuwa akielekea kuwa maarufu zaidi duniani. Kifo cha Bruce Lee hakikuanza tarehe 20 Julai mwaka 1973. Ishara mbaya kuwa Dragon alikuwa anaelekea ukingoni ilionekana miezi miwili nyuma, wakati Bruce Lee akiwa studio akiingiza sauti zitakazotumika katika filamu hiyo ya Enter the Dragon. Bruce Lee alianguka ghafla huku akitapika. Hali yake ilikuwa mbaya sana na haraka sana akawaishwa hospitali ili kuweza kuokoa maisha yake. Bruce alikuwa akilalamika kupata maumivu makali ya kichwa, na baada ya madaktari kumpima walidai kuwa alionyesha dalili za brain edema, ugonjwa wa ubongo unaosababishwa na kuwepo kwa majimaji katika ubongo na unaweza kusababisha ubongo kuvimba. Bahati nzuri sana, Bruce aliweza kupatiwa matibabu ya haraka na baada ya muda wa kukaa hospitalini, Bruce aliruhusiwa na akaendelea na ratiba zake kama kawaida, huku akiwatoa hofu ndugu na jamaa kuwa yeye yuko vizuri kabisa. Watu wengi hudai kuwa kama mtu alikuwa akiumwa, basi siku yake ya kufa ikikaribia, mtu huyo anaweza kupata nafuu au akawa mchangamfu sana. Bruce Lee alipofika siku yake ya kufa ambayo ni tarehe 20 Julai mwaka 1973, Dragon alikuwa vizuri kabisa akipiga mishe zake katika mitaa mbalimbali ya Hong Kong ambako ndiko alikuwa akishuti filamu zake nyingi, na alikuwa pia na ratiba ya kuonana na producer wake aliyeitwa Raymond Chow. Na hata walipoingia location, Bruce alionekana mwenye nguvu huku akiwa na shauku ya kutaka kuigiza sini nyingi. Kwa hiyo walishuti sini baada ya sini bila kuchoka, japokuwa kulikuwa na joto kali sana katika maeneo ya Hong Kong. Baada ya kufanya kikao na Raymond Chow, Bruce Lee alielekea nyumbani kwa rafiki yake ambaye wengi wamemtambua kama mchepuko wake aliyekuwa akiitwa Betty Ting Pei, mwigizaji wa Kitaiwan. Wawili hao wanadaiwa kutumia masaa kadhaa pamoja na pia walikuwa na mpango wa kuandaa chakula cha jioni na Raymond Chow.
Lakini kabla ya kutoka, Dragon alilalamika kupata maumivu ya kichwa, hivyo Betty Tingpei akampa kidonge aina ya Equagesic kilichokuwa maarufu sana kwa kutuliza maumivu, na alipokunywa Bruce akaenda kupumzika kidogo kitandani. Baada ya masaa kadhaa kupita, inadaiwa kuwa Betty Tingpei alishangazwa kuona Bruce hakuwa akiamka, hivyo akaenda kumwamsha ili ratiba ziendelee kama ilivyopangwa. Licha ya kumwamsha sana, Betty hakuweza kumwamsha Dragon, hivyo ikabidi ampigie producer Chow ambaye alifika baada ya muda, naye hakuweza kumwamsha Dragon. Ikabidi wampigie daktari ambaye pia baada ya kutumia dakika kadhaa hakuweza kumwamsha Bruce, hivyo ikabidi wamkimbize na ambulance kuelekea katika hospitali ya karibu, lakini wakati wanafika Dragon alikuwa kesha fariki. Baada ya kifo cha Bruce Lee, waandaaji wa filamu ya Enter the Dragon ambayo Lee alikuwa akiigiza katika kipindi cha mwisho walitakiwa watafute namna ya kumtafuta mtu aliyefanana na Bruce ili filamu hiyo imaliziwe. Lakini nyuma yote kukawa na maneno mengi sana kuhusu sababu za kifo cha Bruce Lee, kwani hakuna aliyeelewa kwa nini Dragon afe kirahisi kiasi hicho. Katika moja ya mahojiano aliyofanyiwa Chuck Norris, ambaye kwa wakati huo alikuwa rafiki mkubwa sana wa Bruce Lee, alidai kuwa Bruce alikuwa akinywa dawa za maumivu ya mgongo ambazo anahisi hazikupatana na kidonge alichopewa na mchepuko wake Betty Tingpei kwa ajili ya maumivu ya kichwa. Hoja hii ilizua mjadala sana, wengine wakidai kuwa inawezekana Bruce Lee alikuwa akitumia madawa mengine hospitali au ya asili ili apate nguvu na kuboresha mwili wake. Mchepuko wake Betty Tingpei hakuachwa hivi hivi. Vyombo vya habari na watu waliendelea kumburuza kwa fununu kuwa mwanamke huyu alitumiwa na kikundi cha siri ili kumuua Bruce Lee kutokana na kuwa alikuwa akionekana kama anafanya wengine waonekane hawajui kung fu, huku yeye akijizolea umaarufu duniani kote. Wengine wakadai kuwa wataalamu wa martial art kutoka Japani walituma ninjas ili waende wakamwekea sumu Bruce Lee ili kummaliza, kwani kwa wakati huo kulikuwa na upinzani mkubwa sana kati ya Japani na China. Kuna wataalamu wengine walidai kuwa Bruce alifariki kutokana na shambulio la moyo, na hii ni kutokana na kuwa star huyo alidaiwa kufanya upasuaji na kuondoa mfumo wa makwapa yake kutoa jasho, kwani hakutaka kuonekana ameloa jasho kwenye picha zake. Hivyo joto lilipokuwa kali na mwili wake ukashindwa kutoa jasho, ilimletea matatizo. Mfano mkubwa ulionekana katika siku ya kwanza kabisa Bruce Lee alipoanguka akiwa studio. Inadaiwa kulikuwa na joto kali sana, na hata siku ya kufariki kwake Bruce alikuwa akiigiza sini nyingi za kupigana na kulikuwa na joto kali sana, hivyo mwili wake haukuweza kutoa jasho vya kutosha kupitia makwapa yake. Sababu ya mwisho ambayo imekuwa ikishikiliwa kwa muda mrefu ni kuhusu kuwepo kwa laana katika familia ya Bruce Lee, kwani inadaiwa kuwa hata kaka yake Bruce Lee alifariki kwa kifo cha ghafla. Bruce Lee mwenyewe kifo chake ndo kama hicho, huku pia hatima hiyo ikimkumba mtoto wa Bruce Lee aliyeitwa Brandon Lee, mtoto ambaye alifuata nyayo za baba yake katika uigizaji pamoja na mapigano. Mtoto huyo wa Bruce Lee aliyeitwa Brandon, na yeye alifariki akiwa katikati ya kuigiza tamthilia iliyofahamika kwa jina la The Crow, ambapo alipigwa risasi ya tumbo kwa bahati mbaya, kwani inadaiwa bunduki iliyomuua haikutakiwa kuwa na risasi na iliwekwa kwa ajili ya kuigizia tu. Cha kushangaza ni kuwa bunduki hiyo ilikuwa na risasi za kweli na ikachukua uhai wa Brandon bila huruma akiwa na umri wa miaka 28 tu, na akazikwa pembeni ya kaburi la baba yake huko Seattle nchini Marekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama kengele ili uweze kupata video zetu. Pia usisahau kutoa maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment.
Be formless, shapeless, like water. Now you put water into a cup, it becomes the cup. You put water into a bottle, it becomes the bottle. You put it in a teapot, it becomes the teapot. Now water can flow or it can crash. Be water, my friend.